WhatsApp kasema Hamisi ndamdai, ukatia sijui kwenye mitandao ikaenea dunia. Hakuna mambo kama haya. Waislamu wanafichiana siri zao, maisha magumu haya. Tupo ndio taratibu huu upo.
Ndio.
Sasa itakuwa nini? Itakuwa mimi kidogo roho yangu ishapoa, ofwe, alhamdulillah, 20,000 sina, shastaafu, lakini yule bimajivu yule anazo.
Mm.
Usikia? Sasa atakupa wewe. Sasa ukapewa wewe Sheikh Sefu, utapiga kirurutu.
Mm.
Ushapata pesa za kukata tiketi kwa boti ya Sipide wende Pemba ukaoe Tanya Mjawiri.
Mm.
Tupo, unaona kimya, hajui mtu.
Mm.
Sasa mambo kama haya ndio inaitwa hewala.
Hawala.
Sasa taaluma hizi watu hamzijui vipi?
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa katika Uislamu zimo hizi na mtaka kujifundisha yeye.
Na hatutaki kujifundisha. Allahu akbar.
Lengo nini?
Mm.
Kuweka mambo aste aste.
Mm.
Ugomvi hatutaki, vita hatutaki, bughudha hatutaki, mitandao hatutaki. Mambo yetu tuyamalize wenyewe kwa wenyewe chini ya mvungu. Ndio mambo haya yamewekwa.
Ndio.
Vijana, mambo haya yamewekwa haya.
Imewekwa
Mambo tuyamalize wenyewe kwa wenyewe. Mtu hayajui kitu. Na unakwenda kule kwa Bi Fatma Majivu anakupa bas bas bas, Mama Hamisi kesha lipa fulani 20,000. Kwa heri. Nitakupigia simu baadaye mie. Unakuja darajani boda boda. Sasa nafikiri imefahamika hii hawala.
kabisa.
Yaani deni kwa deni, lakini kwa makubaliano maalum. Na uzuri kama alivyosema Mwalimu Hamisi, mwandikiane.
Mm.
Uzuri mwandikiane uzuri, weko na maandishi tu kama ni ushahidi.
Tuandikiane ushahidi kwamba kuna siku ulikuja mimi nikakulipa deni lako hili.
Roho zenyewe ndio hizo.
Ewa.
Pengine nikwambia hivi naweza nikafa mie pengine au popo kasa kafa bweleo masiku saa 7 mfano Hakuna sababu roho si zetu sisi.
Mm. Mm.
Sasa ile maandishi yale atasema kweli alikuwa anamdai lakini mkewe keshamlipa Fatma Majivu 20,000 na kweli unatia saini. Tupo?
Ni kweli.
Mimi natia saini, natia saini basi. Haya. Nenda wapi? Pandani huko.
Mm.
Bora ndio kwa pandani. Sasa hivyo.
Eh.
Sasa hukumu yake hii hawala hii inakubaliwa isipokuwa mhamishwaji kama atahamishiwa kwa mwenye uwezo anatakiwa akubali kwa neno lake Mtume.
Mm.
Kasemaje Mtume? Kasema hivi, kuchelewesha kulipa deni kwa mwenye uwezo ni dhulma, na anapohamishiwa mmoja wenu kwa mwenye uwezo akubali kuhamishwa. Bukhari na Muslim. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Naona hadithi ya Mtume hii tupo Kuchelewesha kulipa deni kwa mwenye uwezo ni dhulma.
Mm. Mm.
Umefahamu Kasema Mtume, wewe alhamdulillah hali yako nzuri, una mamilioni milioni 20.
Mm.
Tupo?
Ndio.
Una bodaboda 20. Kila njia una bodaboda mfano Una nini hizi nini daladala 15.
Mm.
Kiembe samaki unayo nini nini. Tupo? Sasa yuko mtu mtaani hapo alimakozi mfano Anakudai alimakozi kiasi gani?
Mm.
Shilingi 20,000.
Mm.
Tupo?
Mm.
Alimakozi anakujia, bwana we tajiri, mimi leo hapa dagaa limeshinda, bofulo sina, nipe shilingi 20,000. Unamtukana.
Mm. Hatari.
We pesa unazo na daladala nyingi weye.
Mm.
Tupo? Sasa kule kuchelewesha kulipa deni kwa mwenye uwezo ni dhulma, kasema Mtume. Tupo? Sasa tujitahidi sana nyewe wenye wa uwezo nyewe, si wengi sana wanamsikia matajiri yao.
Mm.
Sisi wanyonge wanyonge na Mwalimu Hamisi sisi, na sisi wengi tuko wengi sisi kuja la Pemba sisi. Sisi wanyonge wanyonge hatuna kitu. Sasa wakati tunakudaini, mtupe pesa zetu.
Mm.
Ndivyo Mtume.
Naam.
Tupo? Ni dhulma. Allahumma salli ala Muhammad. Wewe una mamilioni. Na hata kama biashara pia inaingia Kwa mfano we biashara we pengine unauza mavitu chungu nzima, sijui unauza matambi nini, una kiwanda cha tambi.
Mm. Mhm.
Mimi nikuletea mzigo wangu wa makozi kutoka fuoni.
Mm.
Bwana we, mimi hapa mzigo wa makozi huu. Na punda wangu mizigo miwili. Mzigo huu shilingi 5,000 na huu shilingi 5,000. Mizigo miwili shilingi 10,000. Tupo.
Mm.
Nenda njoo kesho asubuhi. Kwenda asubuhi, njoo mchana. Aje vipi mchana wakati we tajiri?
Unamzungusha tu.
Unamzungusha dhulma.
Na pesa unazo.
Na pesa unazo, dhulma. Vipi? Dhulma.
Allahu akbar. Kwa kweli. Mtihani kwa kweli.
Mtihani.
Na anapohamishiwa mmoja wenu kwa mwenye uwezo akubali kuhamishwa. Tupo Sheikh Sefu, kushajua kwamba pesa hizi sitaki kutaja majina ya watu.
Mhm.
Tupo Lakini maarufu tena ndio tuambia Bakhresa kwa mfano Sasa tatu radhi rafiki yangu ni Bakhresa, ni rafiki yangu kidogo.
Mhm. Mm.
Sasa kwa mfano Bakhresa Sasa Sefu we unamdai Maalim Hamisi, tupo Lakini Maalim Hamisi anamdai Bakhresa shilingi 20,000.
Mashallah. Mm.
Sasa Sefu we nenda kwa Bakhresa. Sasa Sefu ukubali.
Mm.
Vipi?
Ukubali.
Ukubali. Kwa nini Bakhresa? Mpaka bizari anauza. Unajua bizari we?
Mhm.
Nazi zinauzwa sijui nini, mpaka mapera kwenye vipakti yamo.
Mm.
Sasa na vile vile anapohamishiwa mmoja wenu kwa mwenye uwezo akubali kuhamishiwa. Tupo Mtu yoyote yule pengine hata ikawa sheha, basi atakulipa sheha.
Ndio.
Sheha ule kwa sheha. Basi ndio sheha anipa mshahara yule. Watu wote wakwenda kwake. Matangazo ya vifo, sijui matangazo nini, pasipoti, barua za nini, sheha. Sasa pesa zako atakulipa sheha. Sasa ukubali na sheha akubali. Kwa sababu nini sheha pesa unazo? Kila siku andika barua za pasipoti, sijui barua za nini, tupo. Mfano Hayo ndio maneno ya Mtume hayo.
Mhm.
Tupo Na kuna hadithi nyingine ya Mtume inasema tajiri kuchelewesha kulipa deni ni dhulma na mambo hayo.
Mm.
Na ukihamishiwa kwa mwenye uwezo kubali. Allahumma salli ala Muhammad. Na nikasema jamani, mtume wetu sisi ni mzuri. Mtume wetu ni mzuri, ndio mtume.
Mm. Nzuri.
Sasa uzuri wa mtume ni huu. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli ala Muhammad.
Sawa sawa sawa.
Kasema mtume maneno haya. Tajiri kuchelewesha kulipa deni ni dhulma. Na utajiri hii unakuja nini? Tunahitilifiana Pengine midamu kwa sababu hata mtaani pengine huyu anaweza kuwa na pesa kidogo, huyu anaweza na utajiri huu si kama kwa wewe utajiri unasema Bakhresa. Itakuwa pengine unafanya mshahara nini, una taxi zako tupo Sasa hayo ndio.
Mm.
Sasa masharti yake haya, masharti ya huku kuhamisha. Deni la anayehamishiwa liwe tayari limethibitika katika dhamana ya anayehamishiwa. Tupo Paina maandishi.
Mm.
Sheikh Sefu Paina nini?
Mhm. Sharti la mwanzo hilo.
Ndio macho. Deni la anayehamishiwa liwe tayari limethibitika katika dhamana ya anayehamishiwa. Maana liwe tayari kiasi gani vile? Hata sijui. Ngoja aje fulani tumuulize. Aje fulani vipi tumuulize na wewe ndio uliojua. Tupo Lazima pawe na uthibitisho kwamba kweli deni la anayehamishiwa liwe tayari limethibitika.
Mm.
Kweli Maalim Hamisi anadaiwa 300,000 na Sefu.
Mhm.
Tupo?
Naam.
Na wewe unakubali Sefu, kweli Maalim Hamisi namdai 300,000.
Mm.
Yaani kusiwe ya janja janja.
Ndio.
Kusiwe na janja. Hili deni liwe linathibitika hili.
Janja. Mhm.
Ndio sharti la kwanza
Ndio.
Mambo ya vitabu haya. Kitabu gani hicho? Minhajul Muslim. Hichi ni mambo ya kuweka sawa kwa Uislamu. Sharti la pili, Sheikh Sefu nasema katika mambo haya, wote wawili, mhamishaji na mhamishwaji, waridhike barabara.
Mm.
Tupo?
Mhm.
Vipi? Je, Sheikh Sefu wewe unanidai umeridhika mimi deni langu nilihamishe kwa mke wangu Fatuma Majivu? So, nimekubali.
Mm.
Na mie nikubali. Tupo? Kwa mfano kama nishakwambia Sheikh Sefu, unanidai mie Maalim Hamisi, lakini mke wangu metajiri. Nimekubali, unipe wewe tu, unipe wewe. Basi, full stop. Full stop. Tena itabidi mimi nikulipe wewe, kwa sababu wewe kule hukubali kwenda kule kwa mke wangu Fatuma Majivu Tupo?
Mm.
Mambo haya mambo ya Uislamu hapa. Uislamu si dini ya kupeleka na polisi. Vipi?
Mhm.
Uislamu wenyewe kwa wenyewe mnakaa mambo yenu msikitini mnajadili. Ndio nilizungumza mimi wakati wa asubuhi, mambo yote msikitini.
Mm.
Mnakaa pale mnazungumza wenyewe, mnapanga Waislamu. Kwa sababu mhamishaji ingawa anadaiwa, lakini halazimiki deni hilo kulilipa kwa njia ya hawala. Tupo?
Mhm.
Kwa sababu wewe ndio unanidai mimi, wewe nikulipe mimi deni, si ndio kukopa?
Mhm. Mhm.
Na mimi si ndio njia yangu kwa mfano ya kukupa wewe.
Mhm.
Sasa wewe huna haki kwenda kule kwa mke wangu.
Mpaka mimi nikwambie. Mpaka nikwambie.
Vipi? Mpaka mimi, mpaka wewe uridhike.
Aha.
Yupo?
Ndio.
Ambia Mwalimu Hamisi basi sina haja kwenda kwa mkeo. Kwani pesa nimempa mkeo? Si nimekupa wewe. Sasa lazima ukubali. Wewe fahamu Katika huko mambo magumu haya.
Mm.
Tupo
Mm.
Sasa njia, bali ana hiari namna ya kulipa deni hili, yani weye na anayehamishwa, ingawa mweka sheria imemtaka akubali kuhamishwa, lakini halazimishwi, bali ni hisani tu. Tupo eh? Yani kama lazima nkulazimishe weye, nenda kule kalipe, nenda nichokwambia mimi sina, unanitakia nini eh? Haya, chukua shati langu kauze, unavua shati unatembea. Sasa kwa sababu haya mambo haya ya deni deni si mkataba wa lazima, bali ni mkataba uliokusudiwa huruma kati ya Waislamu na mambo hayo.